Ukafanya nini tena?
Nikakaa nikanasubiri majibu dakika 10 mpaka 20. Kashangaa majibu yamekuja bado sio mazuri.
Hii dozi ya pili kwa mujibu wa kauli yako, si ndio? Tuanze dozi ya kwanza. Uliitumiaje? Kitu gani kilionekana? Kitu gani hakionekana? Ipi niweke tu kwenye ile box lako.
Sawa. Ile dozi ya kwanza nilipotumia wiki ya kwanza, nikapima ikawa bado. Nikasema bado.
Tusiendi kwanza kwenye vipimo, tuende kwenye mwili kwanza.
Kwenye mwili. Wiki ya pili niliharisha sana sana. Yaani nilikuwa nimeharisha, alafu sasa nikawa sina hamu ya kula kabisa. Nikajikuta nimekaa kama siku 5. Sijala, kunywa na kunywa dawa tu. Chakula hakipo mpaka nikaona naishiwa na nguvu kabisa. Sasa mwanzoni nikawa nafikiri labda kwa sababu nilienda kula na kiukweli nilikula kitimoto hiyo siku, na mimi na kitimoto ni vitu viwili tofauti, ila nilikuwa na watu wakanilazimisha. Nikafikiri ile nyama na huwa nikila lazima tu naumwa. Kwa hiyo nikafikiri labda ni ile kuharisha. Lakini ilivyoenda kama siku ikapitiza kaenda kama siku 7 tena naendelea kuharisha tu na kula, hamu ya kula haipo. Nikakupigia simu, kaniambia embu subiri kama siku 3 stop, alafu uje uendelee kuinywa. Kwa sababu ilifika mahali nilikuwa nikinywa tumbo naliona kabisa kama linawaka moto. Kwa hiyo zilipopita zile siku 7 za tatu sasa, kama ulivyonielekeza, ila sasa badala ya siku 3 mimi niliacha siku 2. Siku ya 3 ndo nikaendelea. Kwa nilipokuja kuendelea nikahesabu tena siku 7 toka nimeenda kuendelea, ndo nikapima. Sasa kupima nikashangaa majibu yamerudi nyuma badala ya kwenda mbele. Hiyo.
Sasa umenipa hadithi ya wiki moja, nipe hadithi ya mwezi mzima. Dozi ni mwezi mmoja na wiki 2.
Okay, ile wiki ya pili nilikuwa naharisha na kuumwa. Nikaenda hospitali. Nika nafikiri labda nimepata poison. Maana sasa kama ndio hivyo inakuwaje unaharisha siku 3 na bado unaumwa afu haikati. Kwa hiyo ikawa nimeona imeenda kama siku 5 6, nikaamua ndo kurudi hospitali. Hospitali wakasema sina tatizo lolote. Mimi nikajiongeza nikasema inawezekana ni hizi dawa, ngoja tu nivumilie. Lakini siku hiyo jioni nikaamua kupima ambayo ilikuwa tarehe 29 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ile 29 mwezi wa kwanza nilivyopima tu majibu yakaja. Yaani huu mstari ulikuwa kwa mbali. Alafu kipimo cha Abbott, maana wanapima vyote viwili. Cha Abbott kikaonekana negative. Kile cha Abbott. Nikasema basi Mungu mkubwa, inawezekana hizi dawa zinanisafisha. Ndio nikaamua kuendelea. Baada ya kwa maelekezo yako, kwa sababu kwa ushanipa na maelekezo. Kwa hiyo nilipokuja kuendelea nikaona wiki ya 3 nisubiri nisipime kwa kuogopa. Sasa wiki ya 3 ilikuwa wiki iliyopita. Wiki iliyopita nikapitisha kimya. Sasa wiki ya 4 ndo wiki hii ambayo itakiwa nipime toka Jumamosi. Nawaza nipime nisipime. Leo mimi nikaamua kupima sasa. Kwa sababu Jumapili nimeanza kunywa ile dozi ya pili.
Okay, sasa twende kwenye kipimo.
Ndio.
Naamini unajua Kiingereza vizuri.
Ndio.
Unasoma sasa, unasoma wakati kabla ya kupima?
Kabla ya kupima.
Ulisomaje?
Kabla ya kupima, natakiwa ni kwanza kile kina nini rabu vizuri, alafu nijichome, na mara nyingi natumia kidole hiki hapa. Nikishajichoma naweka damu, alafu nakata kile yale maji. Naweka tone la kwanza, nikiona limekuwa jingi mimi naacha. Nikiona nimeingia kidogo.
Twende taratibu. Nipe mwongozo ulivyoelewa na namna unavyopima na majibu yalipotoka. Twende taratibu. Nihadisie taratibu tu ulivyosoma na ni sawa ukapima. Hiyo ndio kitu muhimu.
Mimi nilivyoelewa dokta, si unajitoboa unaweka damu pale.
Kiasi gani? Si wameandika kwenye karatasi ya ndani ya kipimo. Na wewe umesema umepima.
Basi hicho kipimo hicho cha damu kiasi gani ndio labda kinanipita.
Kinakupita kwa lugha ipi?
Kwa sababu labda naweka damu nyingi. Mimi sinatoboa tu hapo pale damu inayotoka ndo naweka.
Wameandika damu inatakiwa kuweka, maji yanatakiwa kuweka, yote wameandika.
Dokta, ina maana mimi nimekuwa mvivu kusoma wakati kila siku nikishika kila kisoma dokta. Okay.
Haya, soma mwanzo mpaka mwisho.
Nasema open pouch containing a castle lady. The castle using the plastic pit provided draw one drop of whole blood.
Wewe uliweka hivyo.
Kwa kweli ile one drop bwana, ikiona ndogo naongeza na naendelea kubinya ipate drop ya pili.
Sasa alokosea, alotengeneza kipimo, wewe ulioenda kinyume na kipimo.
Dokta ni mimi sasa, kwa hii ni mimi.
Sasa hilo sio kosa lako peke yako, ni kosa la Watanzania wengi. Hata mikataba mibovu watu wanasaini tu, yaani wanaona uvivu kusoma. Kwa ndio maana nikitembea nakutana na miujiza mingi, unakutana na mtu analalamika, ukikutana naye anachokifanya na alichoelekezwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hiyo ndio changamoto ambayo ipo kwa wasomi wengi wa Tanzania.
Hapo nimekuelewa dokta.
Sasa nisikilize na mimi, au na mengine ya kuendelea kusema.
Hapana, sina mengine dokta, ni hilo tu. Sasa nikaa kidogo hata sijielewi, kajiuliza sasa, jamani, mbona waliotumia wengine wamepona wako vizuri, mimi na shida gani? Nikajiuliza au nimelogwa, kwamba sio la kawaida.
Na wengi tunakimbilia huko, wengi tunakimbilia huko. Mimi nikushauri, ushauri unaweza ukaupokea na unaweza ukauacha. Epuka vitu vingi vinavyosababisha minyoo.
Nini? Sawa.
Ushauri wa kwanza, kwa sababu hata hiyo nyama unaokula minyoo yake itakuletea madhara mengi, na minyoo inasababisha hii hali kwenye kipimo kureact.
Nina minyoo ni mibaya. Oh, nimeelewa.
Kwa hiyo kila baada ya muda kula dawa za minyoo.
Asante.
Usikubali minyoo ikaingia mwilini. Minyoo ni tatizo kubwa sana.
Kwanza toka nilivyoumwa nikasema dokta, mimi yani kiukweli sio mpenzi wa hiyo, ila ukishakutana na company alafu akili ile, na siku ilikuwa ni ngumu kula, wakanishawishi pale, alafu sikula sana kiukweli, kidogo tu kama vipisi vitatu, nikaanza kujisikia kama kichefuchefu, huwa siendani nayo kabisa kabisa.
Hilo la kwanza. La kwanza, epuka minyoo.
Asante.
La pili, wakati unatumia dawa, mahusiano
Na mume mchumba.
na mume, ongea naye, muelewane, mpumzike. Kwa mfano leo mimi nitakwambia miezi 3 usikutane na mtu, na dawa utakunywa asubuhi, utakunywa jioni.
Amen.
Sasa baada ya mwezi wa 3 tutapima mara ya mwisho.
Sawa sawa.
Baada ya hapo ukiwa positive tutaulizana, lakini ikiwa kama kipimo kinavyoonyesha leo, mimi nawe ndio tutakuachana hapo.
Okay.
Yaani mahusiano yetu kuhusu dawa tutakuwa tumeachana.
Mimi usiniache dokta.
Nisikuache. Kwa nini?
Usiniache kwa sababu nahitaji kupona. Na kama mahusiano ndio yanaleta
Sasa ukishapona umepona, bado tunaendelea na mimi tunaendelea kwa lipi sasa?
tutakuwa tumeachana kimahusiano. Okay, nimeelewa. Umesema majibu ya leo. Majibu ya leo si bado sio mazuri.
Yakiwa mazuri.
Yakiwa mazuri, nitakuwa nakusalimia dokta. Tabibu tena. Lazima upite. Nitakuwa napita kumsalimia dokta. Haiwezekani.
Mimi sitambui kama wewe una HIV kwa mujibu wa kipimo nilichokupima. Kwa mbali, jamani someni, na kama mwezi kusoma ulizeni wanakusoma ili waweze wafahamishe. Kipimo cha HIV chochote kile walivyotengeneza, mimi sijatengeneza kipimo. Mimi nimefanya tafiti ile HIV.
Kipimo kinaanza kuonesha positive ndani ya second 5.
Ndani ya sekunde 5.
Ukiweka tu damu inaonesha. Sasa ikienda second ya kwanza mpaka ya 5 mpaka dakika 1 mpaka dakika 5, huyu mtu sio positive. Hata kama wameandika maelezo dakika 15 mpaka 20, sawa. Lakini ukiona damu yako umeweka damu kwa mujibu wa maelezo, ukaweka maji kwa mujibu wa maelezo, ukafatilia, ukaona damu yako na maji yale yanatengana, inaanza kama maji hivi yanakwenda, ndo damu inafata, ujue hiyo sio HIV, ni tatizo la acid au mafuta. Na ukitumia kitu chochote cha kuondoa mafuta utaona damu yako inakwenda clear na inaandika negative. Kunaweza ukajiumiza kwa pressure, kumbe huna tatizo. Unaweza ukala mavidonge, kumbe huna tatizo. Ni kwa sababu ya mihemko tu na kutokuwa na ujuzi wa hivyo vitu. Na madaktari wengi hivi vitu hawavijui, wanakurupuka tu kwa sababu ya miongozo, hawafanyii research ya kutosha. Kwa mimi naona hapa nimepima dakika 11 na sekondi 24. Mimi sitambui kama wewe ni positive, ila ushauri wangu fanya hivi. Kama utangania vyakula vya minyoo, kazi unayo.
Naacha, sirudi.